Mheshimiwa Rais, hivi sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI tuko tunafanya uchunguzi wa jiji la Mbeya. Kwenye taarifa ya mapato ya nusu mwaka, jiji la Mbeya limeshuka kimapato, lakini taarifa tulizonazo kuna posi zaidi ya 72 zilizimwa kwa siku zaidi ya 100. Tuko tunachunguza ni nini kilipelekea posi hizo zizimwe, kwa sababu kuna upotevu wa mapato makubwa ambao tumeubainisha jiji la Mbeya, na tayari nimeshaunda tume kwa ajili ya kwenda kuchunguza ili tuweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais, lakini pia tuko tunachunguza halmashauri ya Geita vijijini baada ya Mheshimiwa Msukuma kutoa tuhuma kwamba kuna ubadhirifu katika halmashauri ile, na mimi Mheshimiwa Rais, upo utaratibu wa serikali wa kufanya uchunguzi kuhakikisha pale ambapo ubadhirifu unafanyika tunachukua hatua, lakini pia tunazingatia utaratibu ili tusiweze kuwaonea wale watu ambao hawako kwenye hatia. Lakini haraka sana itakapopata uchunguzi, Mheshimiwa Rais, tutachukua hatua stahiki. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye halmashauri ya Singida kupitia halmashauri kuu ya chama ya mkoa zilitokea changamoto kuhusu mkurugenzi wa halmashauri ya Singida, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumefanya uchunguzi kwa ajili ya kuletea ushauri na nini kifanyike, pamoja na manispaa ya Iringa mjini. Na Mheshimiwa Rais, tunafanya thorough assessment, yani tathmini ya halmashauri zote kuhakikisha kazi kubwa ambayo unaifanya ya kuwa mbunifu kuleta fedha nyingi za maendeleo zikienda kwenye halmashauri zisimamiwe vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza wale wakurugenzi ambao wanaendelea kufuata taratibu, lakini wakurugenzi ambao wataenda nje ya maelekezo yako ulielekeza, hakuna senti hata moja utataka kusikia imeibiwa au imetumiwa kinyume na maelekezo na uadilifu ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie maelekezo yako tutasimamia kwa asilimia zote, na wale ambao watakuwa wanaenda tofauti tutakuwa tunakuletea taarifa ili tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, lakini kabla hujateremka, siku ile tunazitangaza fedha nilisema kama mkurugenzi anataka kuona rangi yangu halisi achezee hizo fedha. Sasa kwa taarifa zilizopo, Buchosa, Iringa, Mbeya, Singida mjini, wakurugenzi wamechezea fedha. Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi hao nimewatengua sasa hivi. Nimewatengua sasa hivi na baadaye nitaona ripoti yako inasema nini. Maana mna kawaida ya kuwafichia fichia, lakini nina ripoti kabla ya kwenu. Hawa wakurugenzi nimewatengua sasa hivi. Yule wa Geita, endeleeni na uchunguzi, na mimi timu yangu iko pale inafanya uchunguzi. Naye wakiniletea na makosa kama haya, na yeye atatenguliwa. Kwa hiyo wale wanne nimewatengua wa Geita, nasubiri timu yangu inipe taarifa. Asante sana Mheshimiwa Waziri.